Habari hii ya bandari, mimi kama nyinyi wengine, ilikuja kwenye mtandao kwa kishindo cha ajabu. Tukaambiwa nchi imeuzwa, nchi, bandari zote zimeuzwa. Nikasema zimeuzwa sasa. Na kwa kweli wananchi walikuwa na haki ya kushangaa. Hata maneno mliyoyasikia wananchi wakilalamika ni haki yao, maana walishangaa. Unaambiwa nchi imeuzwa, sasa sisi ndio wananchi. Sasa kama imeuzwa, sisi ni mbuzi? Sasa sisi ni mali ya nani? Maana nchi ni ardhi pamoja na watu, si ndio? Na vyote vilivyomo. Sasa kama vimeuzwa, sasa sisi wa nani sasa? Hawa vijana wanacheza, sasa ni mali ya nani hawa? Na sisi wazee sasa ni mali ya nani? Maana tumeuzwa. Kwa hiyo Watanzania hawa walikuwa na haki ya kushtushwa na jambo hili kabisa. Wanaambiwa bandari zote zimeuzwa, zimeuzwa kwa Waarabu. Tukatoka kwenye hoja ya kuuza bandari, tukaingia kwenye utaifa na ukabila, tukaingia na Uzanzibari na Utanganyika. Sasa ni bandari, ni Uzanzibari, ni Utanganyika. Watu hawa waongo wanaua kabla ya mchawi. Wakaeleza mambo ya ajabu sana. Sasa tukaanza kutafiti hili jambo limetoka wapi, nani ameuza, nani ameuziwa na kwa bei gani? Ukiuliza bei gani, sana wameuza tu, maana hana jibu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunakuja kwenu kuja kuambia muwe na tahadhari sana. Kwanza, nchi yenu haiwezi kuuzwa kwa sababu haipo. Hatukuudai uhuru wa kuuza. Mimi nilikuwa na miaka 13 nilipojiunga TANU ushiriki. Nilishirikiana na wazee waliokuwa, sisi kazi yetu ilikuwa kulinda viongozi na kuimba. Kwa langu sijui kama bado ninaweza kuimba, lakini msikilize wimbo tulioimba. Tunadai uhuru. Tulisema Mwingereza anauliza mahali pa kukaa, utamjibu nini leo? Mwingereza anauliza niende wapi? Nenda zako. Nikae wapi? Uingereza ukae huko Ulaya. Huko Ulaya kuna tabu. Wakaja Tanganyika, hata chakula chao tabu. Wakaja Tanganyika. Miaka ile tunaimba tukingali watoto, tunadai uhuru. Mimi nimeonja ukoloni, nimeathiriwa na ukoloni, nilishiriki kudai uhuru. Unasema nchi yetu imeuzwa na uhuru wetu umeuzwa, alafu mimi nikae kimya? Tena mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama kiliorithi mikoba ya TANU na Afro Shirazi, vyama vya ukombozi, tuweze kukaa kimya? Bandari ni mpaka na mpaka unalindwa. Wanasema sasa tumeweka pale mtu binafsi, sasa ulinzi utakuwaje? Nani alikwambia ulinzi na unakodishwa? Ulinzi ukodishwe na nani? Ulinzi pale pale bandarini Dar es Salaam pale panalindwa.
Wanalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Sijawaelewi hawa. Ni mpaka ule kama ulivyo mpaka wa nchi kavu. Wanalindwa na kikosi maalum cha polisi. Tena bandari ya Dar es Salaam pale polisi ni mkoa unaolinda bandari. Polisi peke yake, ile bandari peke yake ni mkoa wa kipolisi. Alafu unakodisha polisi. Uliwahi kukodisha polisi? Pale kuna marine, jeshi la majini linalinda pale. Anasema tumeuza. Uze. Uze mpaka.